Alright, asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe kwa hii YouTube channel ya kwangu. Endapo hujasubscribe, fanya hivyo, bonyeza notification bell, tuwekane sawa, mambo yaende sawa kabisa na burudani liwe burudani upande huu. Piga hiyo kengele, darasa tulianze hivyo. Mimi ni Elvis Baya na kocha wa klabu ya Furunzi mwite Nero Chishenga, yeye anaamini kwamba atamaliza msimu wa ligi ya daraja la pili kitaifa akiwa top 4. Chishenga yeye anasema kwamba mbinu yao ya uchezaji haijulikani na timu nyingi kwa kuwa wao ni wageni kwenye ligi.
Japo tu ndo mara yetu ya kwanza kushiriki, lakini mimi tunajiona tutamaliza katika hapo top 4 mwishoni mwa ligi, kwa sababu timu nyingi ambazo tunaenda kupambana nazo hazijui mfumo wetu wa venye tunacheza, so hapo ndo tutawasumbua sana. Wataniona timu yangu iko na watoto watoto wachanga, lakini ni wepesi, wako na kasi na wako na ile hamu ya kutaka kuonyesha kwa nao wanaweza. Hapo ndo tutawashinda hapo, kwa sababu wengi yani kikosi changu hakina watu waraibu, ni vijana ambao wengi wako shule sasa, ndio wengine wamemaliza form 4, sasa wako na ule moto ule kutaka kucheza ligi, na yenyewe si rahisi ni timu kama hii huku mashinani kama hivi kupata hiyo chance. Ndio tuseme ndio mara kwanza sisi ndo tunashiriki huku area huku mashinani, so hiyo nayo itapatia motisha wale vijana wengine nao watataka kuja kutujoin pia na kutupatia support ili tuweze kufika mbele.
Kwenye mechi ya ufunguzi, Furunzi FC watamenyana na Omax ugenini katika uwanja wa Tononoka, kaunti ya Mombasa. Naam, asante kwa wewe ambaye umesubscribe, na endapo hujasubscribe fanya hivyo, bonyeza notification bell tuwekane sawa na darasa linakuwa linaendelea. Sasa kwenye michuano ya ligi kuu Uingereza ambayo ilikuwa imepumua kwa muda kupisha kombe la dunia liendelee kule nchini Qatar, sasa hivi itakuwa inarudi ama ligi hii itakuwa inarudi rasmi hiyo kesho, yani Boxing Day na utamaduni Day kwa Wakenya. Sasa Southampton wao watakuwa nyumbani wakiwakaribisha Brighton mwendo saa 12 majira Afrika Mashariki, mwendo sawia wa mechi tatu ambapo ni pamoja na Leicester City dhidi ya Newcastle United, Fulham wakiwatembelea Crystal Palace, lakini pia Everton ambao watakuwa wenyeji wa Wolves. Mwendo wa saa 2:30 Aston Villa watakuwa wanamenyana na Liverpool, Arsenal wakivana na West Ham United katika mwendo wa saa 5 kamili majira ya Afrika Mashariki. Hii ni mitanange ya ligi kuu Uingereza. Tuesday kuna mechi nyingine zitakuwa zinaendelea, itakuwa ni tarehe 27 ya mwezi Disemba na Chelsea watakuwa wanamenyana na Bournemouth, Manchester United wakivana na Nottingham Forest, Leeds United wao wako nyumbani wakiwalika Manchester City. Hadi kufikia kusitishwa ama kusimama kwa ligi hii kupisha kombe la dunia, ni kwamba Arsenali walikuwa wanaongoza ligi wakiwa kileleni mwa jedwali kwa alama 37 baada ya kucheza mechi 14 sambamba tu na klabu zote ambazo zilikuwa zimeshiriki ligi hii isipokuwa kadhaa ambazo zimecheza mechi 15. Manchester City wanafuata katika nafasi ya pili wakiwa na alama 32, wamecheza mechi 14. Newcastle United nafasi ya tatu wamecheza mechi 15 wana alama 30. Awani wababe wa senti wapya kabisa Uingereza kwa sasa hivi, na wamekuja vizuri, wamejisuka. Huenda siku za hivi karibuni tukawaona wao wanachukua kombe ama wanashinda ligi kuu ya Uingereza. Tottenham wako nafasi ya 4, wamecheza mechi 15 wana alama 29. Kisha Manchester United wanafunga kwenye tano bora wakiwa na alama 26, wamecheza mechi 14. Kule mkiani anasimama Wolves ambao wao wamecheza mechi 15 wana alama 10. Soton nafasi ya 19 wamecheza mechi 15 wana alama 12. Nottingham Forest nafasi ya 18 wamecheza mechi 15 wana alama 13. Ndivyo kulivyo kule Uingereza ama kwenye ligi kuu ya Uingereza. Na mimi nasema asante kwa kuendelea kubaki hapa. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe kwenye YouTube channel, na endapo hujafanya hivyo, kimbia, fanya upesi, subscribe, bonyeza hiyo notification button, tuwekane sawa, piga hiyo kengele, darasa tunalifunga kihivyo. Niite Elvis Baya, shukran.